Mtu wangu wa faida, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni RF Entertainment na mimi ni rafiki yako wa faida. Bila shaka mwaka 2023 ukawa mwaka wa baraka na mafanikio kwa malkia wa nguvu Angela TZ. Kama ambavyo tunajua, Angela TZ alikuwa ni msanii ambaye alikuwa yuko chini ya record label ya Konde Gang ambayo inamilikiwa na star wa muziki wa Bongo Flava Afrika Mashariki Harmonize, ambayo ndani yake kulikuwa na Killy, kulikuwa na kina Cheed, lakini kulikuwa na kina Ibra. Umeona bwana. Lakini mbali na hayo pia alikuwepo na Country Wizzy pia, nimesahau au sio bwana? Lakini kutokana na sababu wenyewe ambazo wanadai kwamba mkataba umeisha, wengine kwa mfano kama Country Boy, umeona bwana, Country Wizzy alivyomaliza mkataba wake alimfanyia mpaka party, umeona bwana? Iko hivyo, kila mtu akaendelea na maisha yake. Ikaja story ya Angela, umeona bwana, kuondoka Konde Gang, ukawa na story nyingi, mara hiki kikawa kile, kikaja hiki, umeona bwana, aliondoka kukawa na maswali mengi sana. Angela bado ana kipaji, ataenda wapi? Atakuwa yuko chini ya nani? Umeona bwana? Iko hivyo. Kupitia Instagram page ya director Jose, umeona bwana, ameshare video ambayo inamuonyesha Angela akiwa ana shoot. Umeona bwana, akiwa ana shoot mchupa fulani hivi mzuri na wa maana kinoma noma. Haidhuru 2023 ikawa ni mwaka fulani hivi ambao utamfungulia dunia Angela kwa mara ingine tena. Umeona bwana, sie mashabiki wako Angela tumekumiss big time. Tutarajie kitu kizuri kutoka kwako, lakini tutarajie pia management ambayo itakupeleka mbali zaidi kuliko pale ambapo ulikuwa. Hii ni RF Entertainment na mimi ni rafiki yako wa faida. Enjoy your weekend.